Bwana, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa na maswali mengi sana kulingana na kile ambacho kimeweza kujionyesha kule kunako kambi ya nchini Misri, kambi ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameenda kukita kule kunako mitaa ya pale nchini Egypt ama unaweza kusema Misri. Bwana, kuna mchezaji mpya ambaye ameonekana akifanya mazoezi na wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, huku pia akiwa amekabidhiwa jezi nambari 30. Watu wengi wamekuwa na maswali mengi sana, wamekuwa wakijiuliza ni nani sasa huyu, kwa sababu pia ni mchezaji ambaye hajatambulishwa rasmi kunako kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mimi pia nina taarifa nzima ambazo zinahusiana na mchezaji huyo ambaye alionekana akiwa anafanya mazoezi na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia licha ya kufanya mazoezi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwenye mchezo wa kirafiki ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba walishuka dimbani hapo juzi wakicheza dhidi ya Karaba Ismailia na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mchezaji huyo pia alipewa nafasi na kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza ni mchezaji wa aina gani, lakini pia ni nani ambaye pia ameweza kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mchezaji huyu anafahamika kwa jina la Naby Camara, mchezaji huyu mwenye miaka 23, raia wa Guinea huyu ambaye pia aliwahi kukipiga kunako klabu ya CS Sfaxien kutokea kule nchini Tunisia, lakini mara baada ya kuweza kukipiga pale akafanikiwa kujiunga na klabu ya Al Wabu ya kule nchini Qatar. Ni mchezaji bana mwenye uwezo wa kutumia mguu wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kucheza zaidi ya nafasi tatu akiwa kiwanjani. Naby Camara bana ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kama beki wa kushoto namba 3, eneo ambalo alikuwa akicheza Mohamed Zimbwe Junior Shabalala. Lakini pia mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza beki namba 2, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mzuiaji, eneo ambalo anacheza Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Kante ambaye pia naye amejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu akitokea kule nchini Tunisia. Lakini pia ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, eneo ambalo anacheza Jean Charles Ahoua ambaye pia naye ameonekana kuwasha moto kweli kweli, lakini pia ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati, eneo ambalo pia alikuwa anacheza Debora Fernandes Mavambo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo ni eneo hilo ambalo pia ana uwezo wa kucheza vizuri bila shaka yoyote, kwa maana ya kiungo namba 8. Kwa hiyo bana mchezaji huyu mara baada ya kuweza kuonekana ni kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa bana wanamfanyia majaribio. Endapo kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids ataridhishwa na uwezo wake, basi angependekeza aweze kusajiliwa, na ni rasmi ameweza kupewa mkataba wa miaka 2 kunako klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya kuweza kuridhishwa na kiwango chake, kocha Fadlu Davids ameweza kupendekeza mchezaji huyo asajiliwe haraka sana iwezekanavyo. Na hii ripoti ni kulingana na mwandishi wa habari kutokea kule nchini Ghana. Hapa tunamzungumzia Mickey Junior ambaye pia ameweza kutoa taarifa hiyo kwamba mchezaji huyo bana Naby Camara tayari amekwisha kusinya mkataba wa miaka 2 na ni rasmi atavaa uzi mwekundu na mweupe kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba wajiandae kumpokea Naby Camara. Ni bonge moja la mchezaji, kama utakuwa umemfuatilia, ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa sana kuweza kupiga zile pasi za kuhamisha uwanja, lakini pia ni mchezaji mwenye uwezo wa kupiga pasi fupi fupi, lakini pia ni mchezaji mwenye uwezo wa kuanzisha mashambulizi akitokea nyuma kama kiungo mzuiaji. Bwana, hizo zilikuwa ni taarifa kuhusiana na mchezaji huyo ambaye alionekana kunako kambi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nami nikaona bana, mtazamaji wa Mlacha Media, nisikuache hivi hivi, nikuletee full details kuhusiana na mchezaji huyo bana. Ni Naby Camara. Nataka tena kumtaja Alassane Kante, hapana, ni Naby Camara ambaye pia atavaa uzi mwekundu na mweupe. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini cha msingi kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande kwa kulia hapo kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Kama kawaida, sisi kazi yetu ni moja, kuhakikisha tu zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri, hasa zile tetesi za usajili, tunakuwa tunakuletea hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Uwe na wakati mwema.